Halo, uhali gani? Na kukaribisha tena mtazamaji wetu katika kipindi chetu pendwa cha Sauti ya Rhapsodi. Na matumaini umekuwa na wiki njema toka tulipoachana Ijumaa iliyopita saa 2 kamili usiku, na leo tena Mungu ametupa fursa na wakati wa pekee kuwa na kipindi chetu pendwa kinachobariki maisha yetu, kusikiliza kazi nzuri ambazo Mungu anafanya kupitia kitabu cha Rhapsodi ya Uhakika. Awali ya yote ningependa tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya kipindi chetu cha leo. Haleluya. Baba, nasema asante kwa ajili ya upendo wako, fadhili zako, uzuri wako, wema wako usiopimika. Asante Bwana kwa kutupa fursa na wakati mwema wa kuyatafakari na kuyanena matendo makuu unayoyatenda kwa watu wako. Mungu ni pendo na unapenda watu wako, unawagusa kupitia kitabu cha Rhapsody. Asante Bwana kwa sababu kipindi hichi tena tunakikabidhi mikononi mwako, ili Bwana uende ukaguse yule mmoja mwenye changamoto, mgonjwa, mwenye shida, mwenye changamoto ya kifedha, anayetaka mabadiliko, maendeleo na mafanikio. Bwana, neno lako ni uzima, likatende mema ndani ya maisha ya kila mtazamaji. Ninakushukuru Bwana kwa sababu unaenda kunena kupitia sisi watumishi wako, na waende wakasikie na maisha yao yakabadilishwe pia. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyoko studio siku ya leo, kwa ajili ya kutenda na kusema yale makuu uliotenda katika maisha yetu, na Bwana yakafanyike baraka kwa wengi katika jina lako takatifu na jina lako kuu, jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Haleluya. Haleluya. Mtazamaji wetu, mpendwa wetu, kwanza kabisa niseme tunakupenda sana. Asante kwa kuwepo pamoja na sisi tena siku ya leo iliyobarikiwa na Mungu, na Mungu akubariki sana. Kabla ya yote nitake kabisa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwezeshaji wetu, mwandishi wetu ambaye ni mwalimu wangu, kiongozi wangu na mchungaji wangu, mwandishi wa kitabu hichi cha Rhapsody ya Uhakika, pasta wangu, kocha wangu ambaye ameniwezesha kufika hata hapa nilipo na wengine wengi ulimwenguni, Pastor Kristo Oyakhilome. Asante sana mchungaji kwa ajili ya utunzi wa kitabu hiki ambacho kimetupa platform ya kuweza kuendelea kunena makuu ya Mungu na kutenda kazi na hichi kitabu, kuangalia maisha ya wengi yakibadilika kutoka utukufu hadi utukufu. Na zaidi sana pia nipende kutoa shukrani zangu kwa director ambaye ni mkurugenzi wa kitabu hichi ulimwenguni kote, duniani kote, ambacho kitabu kinaandikwa. Tuko katika lugha 8123 sasa, kinaandikwa katika lugha zote hizo na katika mifumo mbalimbali. Director asante, Pastor Yemi Sikudembu, mama yangu, mpenzi wangu uliyenituma na kunipenda. Tanzania tunakupenda na asante kwa baraka hii ya kutuma kazi hii. Mpenzi mtazamaji, unaweza kujiuliza Rhapsody ni nini tena? Tulielezea vizuri sana wiki iliyopita, tasema tena na leo. Hichi ni kitabu kinaitwa Rhapsody ya Uhakika. Maana ya Rhapsody ni nini? Rhapsody ni utunzi, utunzi uliojaa furaha timilifu. Ili neno Rhapsody tumeweza kuliacha hapa kwa ajili yako mtazamaji, msomaji, mtumiaji wa kitabu cha Rhapsody au mtumiaji wa Rhapsody mtandaoni popote unapotumia Rhapsody, ili popote ukienda nchi yoyote ulimwenguni ukiuliza Rhapsody inajulikana ni nini. Ukija Tanzania, ukienda Canada, ukienda Switzerland, popote ukisema Rhapsody unapatiwa kitabu chako katika lugha ya nchi kokote unakoenda kitabu hiki kinapatikana. Tuna furaha kwamba kinapatikana katika lugha zetu za Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Rhapsody ni kitabu ambacho kina masomo kwa ajili yako kila siku, kinatoka kila mwezi. Kitabu hichi kinatoka katika mfumo, hichi ni kitabu cha watu wazima, kinatoka katika mfumo wa watoto wale wanaojifunza kuchora, kuandika, kujifunza maandiko, huyu Yesu, Yesu akaenda hapa, huyu Peter, huyu nani, katika lugha zote pia. Na pia tuna kitabu cha wale walioanza kuandika tayari na kujua kusoma, kinaitwa Rhapsody ya Awali. Na pia tunazo za vijana zinaitwa Tivo, Rhapsody Tivo, ambazo hata tuliposikia wiki iliyopita aliyekuwepo studio alisema anafanya mambo ya uinjili, anafanya uinjilisti kuwafikia watu wa chuo, na yeye kitabu ndo kilimsaidia kufika mpaka amemaliza chuo. Yeye ni Mtumishi sasa hivi anafanya kazi na kitabu cha Rhapsody. Sisi ni TNI East Africa Center 1 ambao ni kwa Kiswahili niseme ni mtandao wa watafsiri ambao tunahakikisha ujumbe huu unaobadilisha maisha unafika katika lugha za wazawa. Ujumbe huu kama umenibariki mimi, unaweza kubariki na mwingine. Kwa hiyo TNI kazi yetu ni kuhakikisha ujumbe unaenda katika lugha za wazawa, lugha inayoeleweka kwa wepesi kwa wazawa. Tunatafsiri Kiswahili na pia tuna wachungaji mbalimbali wanaofanya kazi pamoja na sisi, wanatafsiri lugha mbalimbali. Na tunamshukuru Mungu, hata wiki inayokuja tunaenda ni tarehe 26 na 27 tunaenda kufanya mkutano wa Injili maeneo ya Bariadi, ambapo tunapeleka vitabu vya Kisukuma na vitabu vya Kiswahili. Ni kwa sababu TNI mtandao wa tafsiri umehakikisha kazi hizi zinawafikia watu kwa lugha wanaelewa kwa wepesi. Na bila kusahau kuna tafsiri, kuna kitabu kwa mfumo wa Braille, wale wenye ulemavu wa macho nao wamefikiwa waweze kusoma neno la Mungu. Kila siku unapata ujumbe wako, na kitabu hiki tunakiita Malaika Mjumbe, tunakiita Malaika Mjumbe kwa sababu kina ujumbe wako wa kila siku. Mungu akubariki sana. Mungu ni mwaminifu sana. Tunaye program inayoitwa Rapathon. Rapathon maana yake nini? Ni ulimwenguni kote tunakuwa tunasikiliza matendo ya Mungu aliyotenda kupitia kitabu hiki cha Rhapsody ya Uhakika, nchi zote ulimwenguni, duniani kote. Utasikia kutoka kwa watu mbalimbali duniani kote ambako kipindi hiki kinafanyika, programu hii inafanyika kutoka makao makuu ya mwandishi wa kitabu Lagos, Nigeria. Utaenda pia kumsikiliza mtunzi wa kitabu anasema nini, kitabu hiki kinafanya nini, malaika mjumbe anatembea anabadilisha wapi maisha. Kwa hiyo hiki kipindi kinakujia, kinaitwa Rapathon, kitakuwepo kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 19, na usikose kukitizama. Tutakirusha live katika channel yetu ya YouTube inayoenda kwa jina la TNI East Africa Center 1. Tupigie simu kwa namba zinazoonyesha kwenye skrini kuhakikisha unahudhuria kipindi hichi. Utaenda kuona mambo ambayo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana kupitia kitabu cha Rhapsody ya Uhakika, kwa sababu ni neno la Mungu. Unakutana na somo lina kichwa cha habari, anakupa maandiko, anakufafanulia. Pale chini utakutana na ukiri au ombi, na kuna mfumo wa kusoma Biblia kwa mwaka mzima au miaka miwili. Mungu anasema na wewe kila kukiwa asubuhi kupitia kitabu cha Rhapsody. Unahitaji Rhapsody yako, usikose kutupigia. Na ni wakati tena mzuri, Mungu ni mwaminifu, tunaenda kumsikiliza mgeni wetu mpendwa ambaye Mungu ametenda makuu ndani ya maisha yake kupitia kitabu hichi. Ni kipindi ambacho kitakupa shuhuda nyingi kwa masomo, neno la Mungu lililoandikwa humu, neno lililo katika Rhapsody na kusababisha uipende hata Biblia yako. Tutaenda kusikiliza ni mgeni wetu mpendwa ambaye amekuwa ni kipenzi kwa watu vyuoni, mashuleni, kwa kuwapelekea nakala hizi za kitabu cha Rhapsody, na zaidi sana amekuwa mtendakazi pia na TNI East Africa Center 1 katika sehemu mbalimbali kuhakikisha ujumbe huu katika vitabu hivi unamfikia mtu kwa wepesi. Karibu sana mpendwa wetu dada Zion au Sayuni, karibu sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana kwa kuja studio kusema na watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Mtazamaji atapenda kusikia ulikutana lini na Rhapsody? Rhapsody imefanya nini ndani ya maisha yako? Kumbuka ni kipindi cha Sauti ya Rhapsody. Rhapsody imefanya nini katika maisha yako, na wewe umeifanyia nini Rhapsody ili izidi kubariki wengi? Karibu sana.
Asante sana madam. Ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa kutupa Pastor Chris Oyakhilome. Na ninapenda kumshukuru sana Pastor kwa kuitikia wito wa Mungu na kutuandikia vitabu hivi vinavyoitwa Rhapsody ya Uhakika.
Amen. Hallelujah. Rhapsody ya Uhakika.
Asante sana mchungaji wangu na mwandishi wa kitabu hiki Pastor Chris Oyakhilome, na ninakushukuru sana director wa Rhapsody of Reality ulimwengu mzima Pastor Yemis Kudimbu. Nakupenda sana Pastor Ma. Mimi Nimekutana na Rhapsody ya Uhakika 2022. Ilikuwa ni kongamano. TNI walikuwa wanafanya kongamano Arusha, maeneo ya Moshono. Kwa hiyo nikaalikwa na rafiki yangu kushiriki kongamano lile, na akanitambulisha tu, umewahi kusikia Rhapsody? Hapana. Umewahi kusoma Rhapsody? Hapana. Akaniambia soma Rhapsody utakuja kuniambia. Kwa hiyo hakunielezea sana kwa undani Rhapsody ni nini, ila alinipa tu juu juu, then akaniambia soma utakuja kuniambia. Kwa hiyo nikawa na kiu ya kusoma kile kitabu, na siku ile hakunipatia kile kitabu. Siku ya pili ya kongamano ndo akanipatia kile kitabu. Nachoshangaa ni kwamba kila nikisoma Rhapsody ya Uhakika ninapata kiu ya kusoma neno la Mungu.
Hallelujah.
Alafu ninaelewa neno la Mungu kwa wepesi na kwa lugha laini.
Hallelujah.
Yaani nikisoma naweza nikasema nasikia utamu wa neno la Mungu.
Oh, glory to God.
Na ninapata ujumbe wa neno la Mungu kila siku. Kila siku naelisha roho yangu ujumbe wa neno la Mungu mpaka nimefanyika neno kuwa neno.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kwa mbali na kwamba ninabarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu kila siku, nimefanyika neno, na ninatamani kila kijana mwenzangu apate ujumbe huu wa neno la Mungu kutoka kwa Rhapsody ya Uhakika.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana mimi ninajua jinsi gani Mungu amenibadilisha kupitia kitabu cha Rhapsody. Naweza nikasema maisha yangu yamebadilika kabisa.
Hallelujah.
Namna ninavyojitazama, namna ninavyofanya mambo, yani namna ninavyofanya mambo yangu, namna ninavyojitazama, mawazo yangu, ninavyoangalia vitu, hata ninapokabiliana na changamoto sasa hivi na kabla sijaiva kwenye neno, ni vitu viwili tofauti kabisa.
Hallelujah.
Na naweza nikasema kwamba kupitia Rhapsody ya Uhakika nimejitambua mimi ni nani kwenye ufalme wa Mungu, na nimemjua Mungu zaidi.
Hallelujah.
Nikiwa na wenzangu vyuoni walikuwa wananishangaa kwamba mimi nikiwaambia mimi siumwi. Ninawaambia mimi siumwi kwa sababu nina uhakika uzima wa Mungu uko ndani yangu. Na hilo neno nimepata wapi? Kutoka kwa neno la Mungu, lakini nimejifunza zaidi kupitia Rhapsody ya Uhakika. Na kwa kupitia Rhapsody ya Uhakika imenipa wepesi wa kuwafikia watu wengi kwa injili ya Yesu Kristo. Nimewafikia wagonjwa mahospitali wakati naenda field, nimewafikia wanafunzi wenzangu vyuoni nikiwa vyuoni, ninawafikia vijana wenzangu walioko mashuleni. Na lengo kuu mimi ninatamani kila mtu apate kupata ujumbe ulioko ndani ya kitabu hiki. Kwa sababu ninajua ukikisoma maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi sijabaki kama nilivyokuwa. Ndiyo nilikuwa nasoma Biblia, lakini sikuwa nimeenda deep. Yaani sikuwa nina ufahamu zaidi wa neno la Mungu. Na ninaposoma Rhapsody napata kiu ya kusoma neno la Mungu zaidi na zaidi. Na hivi imeturahisishia, kuna mfumo wa kusoma kwa mwaka mzima. Yaani unapata uelewa na wepesi wa yaani anaweza nikasema unapata wepesi wa kusoma neno la Mungu. Kupitia Rhapsody ya Uhakika mimi nina shuhuda nyingi sana. Kipindi nawapelekea watu walio wagonjwa hospitali, nimepeleka kwenye wadi za wagonjwa mbalimbali na ikiwemo methadone. Methadone kule nilikuwa nawafikishia wale walioathirika na madawa ya kulevya. Ilikuwa ni department ninayoiogopa. Hata siku nilikuwa naenda, nimeamka asubuhi, nikasali, then niko sasa napeleka vitabu 10 ama 20. Lakini huwezi amini, kwa wale walioathirika na madawa ya kulevya walikuwa na kiu ya neno la Mungu. Viliisha hata dakika 5 hazikuisha. Na nilipotoka nikawa najilaumu kwa nini sikupeleka vitabu vingi zaidi, maana kule niliogopa labda watanidhuru au nini, lakini niliwafikishia ujumbe wa neno la Mungu na walikuwa wanavifuata wenyewe.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yaani nimemwanza tu mmoja, wakawa wanavifuata wenyewe. Sasa siku chache hapo, kipindi hicho ambacho nilikuwa naenda field, nilikuwa nasumbuliwa sana na miguu, nilikuwa naumwa, nasikia maumivu kwenye mifupa, katikati ya mifupa, kwenye bone marrow. Siwezi kumassage, yani siwezi kupata unafuu zaidi ya kutembea tembea, kufanya movement. Kwa hiyo siku moja nimetembea tembea sana, Na ni usiku mpaka imefika saa 7 usiku, nimelia, nimetembea, lakini sijapata relief.
Relief.
Nikakumbuka nina malaika mjumbe ndani.
Mm.
Ninawapelekea watu kitabu hospitali, wanapona.
Mm. Mm.
Ninawapelekea walioathirika na madawa kulevya. Ninampelekea mtu ambaye alikuwa na kisukari, ananijia na ushuhuda.
Mm.
Mchungaji, naitwa mchungaji huko barabarani, wakati mimi sio mchungaji, nimemfikishia tu ujumbe wa neno la Mungu, nikamfundisha somo humo.
Mm. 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 Mm.
Alafu mimi naumwa, niko pale ndani. Yaani kwa hiyo ilivyonijia tu una malaika mjumbe.
Mm.
Nikaenda nikachukua kitabu changu kimoja, nilikuwa na pisi kama 100 ndani zimebaki.
Mm.
Nikaenda nikachukua kitabu kimoja, nikakiweka juu ya mguu wangu, nikasema malaika mjumbe, nataka kulala.
Mm.
Naomba kulala. Nilikuwa nimechoka, nimelia, nimehangaika. Mifupa inauma jamani.
Mm.
Yaani mtu akikwambia ana tatizo la mifupa inauma.
Mm. Mm.
Huwezi kuelezea.
Hapo umelia mpaka saa ngapi?
Yaani nimelia mpaka saa 7 usiku inaenda saa 8.
Mm. Mm.
Machozi yameisha.
Mm.
Yaani nimechoka kulia.
Mm.
Unajua ile unalia unachoka kulia.
Mhm.
Unafanya unatembea tembea unachoka kutembea. Sasa unataka tu kupumzika.
Mm. Mm.
Nilipochukua kitabu cha Rhapsody kama nilivyoweka hapa, nikaweka juu ya mguu hivi.
Mm.
Nikamwambia Mungu, nataka kulala.
Mm.
Malaika mjumbe, mimi nataka kulala.
Mm.
Yaani zilipita kama sekunde chache, nikajihisi kama nalala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaacha vile vile, nikalala. Na kuanzia siku hiyo sijapata maumivu hayo tena.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Na ilikuwa nimeteseka kwa kipindi kirefu. Baba yangu alikuwa ananiambia chemsha maji, weka mafuta, dumbukiza miguu, nafanya.
Mm.
Hakukuwa na baridi, Dar es Salaam hakuna baridi. Kuna joto, isije ikawa ni baridi, sijui nini, hakukuwa na baridi.
Mm. Mm, mm.
Lakini ilinisumbua kwa muda mrefu.
Mm.
Lakini kuanzia siku hiyo sikupona. Yaani sikuumwa tena.
Haleluya. Tena tatizo likapotea, kapotea.
Kabisa.
Mm.
Nilipopata huo ushuhuda wangu, ilinipa ujasiri wa kukipeleka vizuri hospitali.
Mm. Haleluya, haleluya.
Yaani ninampa mtu nikimwambia ukisoma hii, ukasali na sala zilizoko hapo chini baada ya kusoma neno la Mungu, ukakiri ule ukiri, unapona.
Mm. Mm, mm. Haleluya.
Yaani nina confidence ya kumwambia mtu soma neno la Mungu huku unapona.
Na kipindi hicho ulikuwa bado uko chuoni.
Nilikuwa bado niko chuoni.
Kwa hiyo mko kwenye field, kwa hiyo hapo ndio ikawa area yako ya kuwashika wanachuo wenzako wote ambao wote mwenye shida mbalimbali, ushuhuda huu hapa, uponyaji huu hapa, soma kilichoko ndani.
Yes.
Haleluya.
So tu wanafunzi wenzangu na wagonjwa.
Mm. Mm.
Alafu sio tu wanafunzi wa chuoni kwetu, maana tulikuwa tukienda field wanakuja vyuo vingi.
Mm.
Kwa hiyo ninawafikia kila atakayeniona amekutana na Rhapsody.
Mm. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna watu niliwapatia kitabu cha Rhapsody wakakichukulia kama kitabu cha kawaida, wakakiacha.
Mm.
Lakini sikuishia tu kumpatia nikamwacha.
Mm.
Nilipoona hajakisoma, nikampa ushuhuda wangu mmoja tu kwamba mimi kupitia kitabu hiki nimesoma na nimepona.
Nilipona. Mm.
Siku nyingine nikampatia cha mwezi mwingine.
Mm.
Siku moja akaja kazini, nimeshamaliza chuo. Akaja kazini. Cha kwanza tu ananiambia Zion, nimemuona Mungu.
Haleluya.
Kwa namna gani? Akaniambia unakumbuka uliwahi kuniambia wewe uliweka tu kitabu cha Rhapsody ukapona? Akaniambia nimefanya hivyo jana usiku.
Haleluya.
Aliumwa akaanza kupata na hali kama ana paralyze upande mmoja, anapata ganzi, ana paralyze upande mmoja.
Mm. Mm.
Ananiambia kwamba alikuwa amelala kitandani, anahisi kama tumbo linakuwa puto.
Mm.
Akaanza kujisikia hali mbaya.
Mm.
Alichokumbuka tu ni kwamba ana Rhapsody kwenye pochi yake. Na ile Rhapsody ilikuwa ya Disemba na ilikuwa ina neno kuhusu afya.
Haleluya. Mm.
Akasoma lile neno, akakiri, alafu ameshikilia Rhapsody.
Haleluya.
Anakuja asubuhi na ushuhuda kwamba mimi nimepona.
Haleluya.
Zion, kama sio Mungu mimi jana, leo ingekuwa historia nyingine.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo ninapenda sana kumshukuru Mungu kupitia kitabu hiki ninawafikia vijana wengi, ninawafikia marafiki zangu, ninawafikia wasio marafiki zangu, yaani yeyote ninayekutana naye, mimi injili ninampelekea kwa njia rahisi kupitia Rhapsody ya Uhakika.
Haleluya. Oh, haleluya. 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 Haleluya.
Juzi wiki moja iliyopita nilikuwa shule ya Kibaha Boys.
Tutaenda kuangalia kazi zako hapa mbele.
Yes, Kibaha Boys, yani wanafunzi vijana wana kiu na njaa ya neno la Mungu, lakini wapi wanaweza wakapata neno la Mungu lililoshiba?
Mm. Mm. Mm.
Yaani naweza nikaita Rhapsody kwamba iko full packed.
Mm. Full package.
Wewe unasoma neno la Mungu uelewi.
Mm.
Yaani anayesoma neno la Mungu alafu haelewi, soma Rhapsody. Utakuja kuniambia, soma Rhapsody.
Haleluya. Haleluya.
Wale watoto hawajasoma masomo yote, amesoma somo moja, walinizunguka, niliongea kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni.
Haleluya.
Watu wanataka tu shuhuda, wanataka umfundishe hapa, afu vitabu vilikuwa vichache, lakini wanafunzi wana kiu, wana njaa.
Haleluya. Haleluya.
Nina mengi sana, lakini haya ni machache.
Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Asante sana dada. Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya. Kama mlivyomsikia dada Sayuni, Mungu anatenda makuu kupitia kitabu cha Rhapsody ya Uhakika. Umeona kama ameweza kufikia vijana, watoto, wagonjwa kupitia kitabu cha Rhapsody. Amekwambia yeye sio mhubiri, lakini kitabu kinamsaidia kuhubiri. Unaweza ukaungana na sisi kama mtafsiri, ukupeleka katika lugha yako. Unaweza kuungana kama msambazaji. Vinavyodhaminiwa vingi, wewe ukatusaidia kusambaza Singida, mwingine nenda Mbeya, mwingine nenda wapi. Unaweza kuungana na sisi kama mtu, unaweza kuandaa makongamano, au unaweza kuungana na sisi kama mdhamini kutupeleka ili injili ya Kristo iendelee kuhubiriwa kwa mataifa yote. Kumbuka kitabu kiko katika lugha zote. Tunaenda tena kumsikiliza mpendwa wetu mwingine ambaye alikuwepo wiki iliyopita. Ulisikia mambo ya Mungu alivyosema, lakini nakukumbusha usiache kuangalia Rhapathon tarehe 15 mpaka 19 Septemba katika channel ya YouTube TNI East Africa Center 1. Kitabu hichi cha Rhapsody ya Uhakika, mimi mwenyewe ni muhanga tangu miaka mingapi mpaka ni matokeo ya Rhapsody. Kwa hiyo unapokuwa unampelekea mtu, unapeleka, unajua kile nilichofanywa na yeye atafanyiwa, kwa sababu Mungu hataki hata mmoja apotee.
Ndio. Anafanyiwa. Ndio. Apotee. Yes.
Wasikilizaji leo wanataka wakusikilize tena, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ulifanyika baraka sana wiki iliyopita.
Ndio.
Hem, sema na sisi maneno mengine kuhusu kitabu cha Rhapsody ya Uhakika, hasa Kiswahili na kazi za hapa Tanzania. Karibu.
Madam, nakushukuru sana na nakushukuru kwa kunipa tena nafasi ya kujumuika na wewe katika kipindi hiki.
Amen. Amen.
Siwezi kuanza bila kutoa shukrani za heshima sana kwa mwandishi na mtunzi ambaye ni mchungaji wangu Pastor Chris Oyakhilome.
Mm. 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 Mm.
Mchungaji, nakushukuru sana kwa kuturahisishia kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
Umetupa wigo mkubwa sana wa kuifikia Tanzania, mikoa yake, vijiji, miji. Tumekuwa tukienda katika wilaya, katika tarafa, vijiji, tukipata shuhuda nyingi sana kwa sababu ya urahisi wa ujumbe wa neno la Mungu kupitia Rhapsody ya Uhakika.
Mm. Mm.
Mchungaji, nakushukuru sana na kupenda sana. Vile vile napenda kumshukuru ambaye ni mkurugenzi wetu, ambaye anasimamia uchapishaji, uratibishaji na usambazaji wa Rhapsody ya Uhakika ulimwenguni kote, ambaye ni Mchungaji Emesi Kudemu.
Mm. Mm.
Mchungaji, nakushukuru sana kwa kututuma na kutupenda na kutuombea.
Mm.
Nakupenda sana. Madam, asante sana. Kipekee mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii tuliyopewa ya kimishonari ya Rhapsody ya Uhakika, sana sana hapa Tanzania.
Mhm. Mm.
Nimekuwa pamoja na Rhapsody ya Uhakika, nimekuwa pamoja na wewe madam kwa muda mrefu sasa.
Mm. Mm.
Nimeona mengi, nimeshuhudia mengi, na mimi binafsi nimepokea mengi sana.
Mm. Hallelujah.
Wiki iliyopita nilizungumzia upande wangu na familia, namna nimefanyika baraka, namna familia yangu wamebarikiwa kwa sababu ya ujumbe wa neno la Mungu wa Rhapsody ya Uhakika ambao niliupata nikiwa chuo pia.
Mm. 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 Mm.
Nimeguswa sana na ujumbe na shuhuda ambao dada Sayuni alikuwa anauzungumza hapa, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo Rhapsody ya Uhakika inafanya.
Amezisema siku ya leo. Mm.
Hata sisi tunaotembea kwenye mikoa mbalimbali, hata tunaotembea kwenye maeneo mbalimbali hapa hapa Tanzania, tumeona shuhuda nyingi sana.
Mm. Yes.
Ninakumbuka Madam, kuna tukio tulienda kufanya na ili ambayo ilikuwa ni uinjilisti. Tulienda kufanya, ilikuwa ni ile Ubungo Magufuli, ilikuwa ni stand.
Stendi pale, stendi kwa Magufuli, ndio.
Ilikuwa ni stand Magufuli. Tulipoenda kufanya uinjilisti ilikuwa ni jioni. Kwa kitu cha ajabu sana kilitokea. Unajua tunaposema Rhapsody ya Uhakika ni mjumbe malaika,
Malaika mjumbe, yes.
maana yake ni kwamba nyuma ya kitabu hiki wapo malaika wanaosindikiza kazi hii ya neno la Mungu. Ninakumbuka tulikuwa kama kawaida yetu tunafanya maandalizi ya usafiri, tunabeba maboksi ya Rhapsody, tunaweka, tunaenda kwenye eneo letu la tukio. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni jioni, tulipokuwa tumeshaanza kazi Magufuli. Kitu cha ajabu, mimi nilikuwa nimebeba boksi la Rhapsody. Natakiwa nivuke barabara ili nikasambazie ndugu zangu ambao ninatenda kazi, hata dada Sayuni alikuwepo. Sasa kwa bahati mbaya nilipovuka ni kama vile niliteleza kidogo, boksi likaanguka. Kitu cha ajabu sana, siwezi kusahau. Ghafla, na ilikuwa ni barabarani, ilikuwa ni barabara ndefu sana ambayo ilikuwa na magari yanapita, hakukuwa na mtu. Ghafla wakatokea vijana wawili. Wale vijana wawili wakanichangamkia. Wakaja wakaokota vitabu, wakavipanga kwenye boksi, wakanikabidhi boksi. Mimi niko chini nanyanyua boksi hivi, nanyanyua juu niangalie naelekea wapi. Wale vijana sikuwaona. Nilikuwa na kaka Frank pembeni, nikamuuliza kaka Frank, kaka Frank, wale vijana walionisaidia, waliotusaidia, kwa sababu kaka Frank alipoona nimeteleza alikuwa anashughulika kuja kunisaidia.
Wale vijana wako wapi? Kukusaidia.
Wale vijana wakamtangulia, wakanifikia mapema sana, wakanisaidia kukusanya. Niko barabarani. Walipomaliza nanyanyua ile box hivi, wale watu siwaoni.
Hata wewe wanakata kona wanapotelea hakuna.
Sikuwaona. Na ilikuwa ni njia ambayo mtu hata angekuwa amekutangulia unaweza kumuona ameelekea wapi.
Haleluya. Ndio, ndio.
Sikumuona. Nikashangaa, nikakumbuka kwamba hii kazi hatuko wenyewe.
Hatuko wenyewe.
Hii kazi ni ya Mungu.
Haleluya, haleluya,
Glory.
Hii kazi nyuma yake ina malaika wanaosaidia watu kupokea neno la Mungu.
haleluya. Haleluya. Yes. Haleluya. Yes.
Na siku ile ya ile tukio la uinjilisti tuliofanya pale Magufuli, wengi sana waliguswa.
Haleluya.
Wengi sana tuliwafikia wakaokoka kwa sababu ya ujumbe huu wa neno la Mungu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tunaposema Rhapsody ya Uhakika ni zaidi ya kitabu.
Haleluya.
Ujumbe na thamani ya mafundisho ambayo yako ndani ya hichi kitabu, kuna wengi sana ambao wana shuhuda nyingi. Nimesema nimeguswa na ushuhuda wa dada Sayuni kwa sababu ninakumbuka hata sisi pia tukiwa kwenye umisheni na uinjilisti tulikutana na kijana mmoja. Madam yule kijana alitukuta sokoni. Alipotukuta sokoni, kuna miongoni mwa timu yetu kuna dada mmoja akamfikia, alikuwa na kitabu. Tukamwambia, kaka samahani, naomba nikushirikishe habari ya neno la Mungu. Yule kaka akasema, habari gani? Ni ya ujumbe wa neno la Mungu kwenye hichi kitabu cha Rhapsody. Yule kijana akasema, dada, mimi nina haraka. Aliposema nina haraka, yule dada sasa ambaye ni timu yetu akasema, sawa, naomba tu nikupatie kitabu.
Kitabu.
Yule kaka akakichukua kitabu akakiweka nyuma ya mfuko, hakukisoma. Kitu cha ajabu kilichotokea, yule kaka akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani usiku sasa amemaliza, maana alikuwa anashughulikia na garden, yeye ni garden keeper, anatunza bustani ya mwenye nyumba. Akasema okay, nimeshamaliza kazi usiku mida ya saa 4 saa 5, ngoja nipitie kile kitabu nilichopewa mchana, wale watumishi wa Mungu wamenipa kitabu sijakipitia. Alipoanza kupitia na kusoma, akafikia sehemu ya ukiri. Kwenye Rhapsody ya Uhakika kuna somo, pale mwisho kuna sala na kuna ukiri.
Kiri.
Ndio.
Akaanza kukiri, akaanza kutamka kwa nguvu kwa kinywa chake.
Kwa kinywa chake.
Unajua mtumishi wa Mungu mchungaji Chris alituambia, mnaposoma Rhapsody, mnapofika kwenye ukiri, tamkeni kwa nguvu.
Haleluya. Haleluya. Kwa nguvu, hata kama uko mwenyewe chumbani.
Hata kama ukiwa mwenyewe kuna jambo litatokea.
Hata uko kwenye daladala, tamka. Haleluya, haleluya.
Sasa yule kijana alipoanza kutamka,
Oh, glory to God.
akaanza kushangaa na kusikia sauti ya ngurumo nje. Akauliza, mvua inanyesha? Hapana. Akachungulia, hamna mvua. Akauliza nini? Akaendelea, yani ameanza ukiri anaotamka, akaanza kusikia ngurumo. Akaendelea kutamka, akaanza kusikia radi. Akasema hii kitu mbona ni cha ajabu. Akasema atoke akaangalie nje kuna nini.
Alipotoka akashangaa kwenye pembezoni kwa nyumba kuna radi inapiga pembezoni. Hakuelewa, akastaajabu. Akasema hiki kitu gani? Akampigia muhusika yule mama aliyemwajiri. Mama, ninaona hiki na hiki na hiki na hiki. Yule mama akasema ninakuja. Kumbe mama alikuwa ameweka vitu vyake vya giza. Sasa Rhapsody ilimsaidia yule kijana kuondoa lile giza ndani ya ile nyumba.
Haleluya. Oh, mashakara bazonta la bakara.
Yule mama alipokuja, ushuhuda mwingine sasa. Yule mama alipokuja akasema, kijana, umeleta nini nyumbani kwangu? Akasema, mama, hapana, mimi nimefika mtaani, nimepewa kitabu. Kitabu gani? Hichi hapa. Akamletea. Yule mama alivyokiona ni Rhapsody hakika, akaingia ndani, akachukua mafuta taa, akaweka kitabu chini, akakimwagia mafuta taa, akakiwashia moto, kitabu hakikuungua.
Hakikuungua.
Kitabu hakikuungua.
Haleluya.
Sasa kitu cha ajabu sana kilichomshangaza, kitabu kutokuungua.
Kutokuungua.
Akasema, kuanzia leo sitaki wewe uwepo hapa na kitabu chako, ili neno la Mungu lilotea linaniharibia mambo yangu.
Mambo yangu. Kwa hiyo akachagua upande mwingine kuliko
Akachagua pande mwingine. Lakini yule kijana aliokoka, alithamini ujumbe, akatupigia, akatupa huo ushuhuda.
Oh, haleluya.
Ilikuwa ni jambo kubwa sana.
Oh, utukufu kwa Mungu.
Maisha yake yaliokoka, imani yake ilikuwa, mambo yake yalinyooka, haikuwezi kubaki kama kawaida.
Haleluya. Kuwa hawezi kubaki kawaida. Hawezi kubaki kawaida.
Kwa hiyo madam, ujumbe huu kwetu ni zaidi ya kitabu, ni uzima.
Oh, mashaka rabazanta rabashe.
Neno la Mungu linasema huu ni uzima. Kwa hiyo uzima huu unatuhuisha kila mara. Hakuna mtu anayesoma Rhapsody maisha yake yanabaki kama yalivyo.
Haleluya. Haleluya.
Ukisoma Rhapsody ni uthibitisho wa badiliko kamilifu ndani ya maisha yako, sio tu kwenye maisha na kwenye afya, kama alivyosema dada Sayuni, sio tu kwenye afya na uchumi, kwenye eneo lolote.
Haleluya. Ndani ya maisha yako. Haleluya. Uchumi, kila kitu.
Rhapsody ya Uhakika ni nyanzo ambayo inayoweza kukutoa ngazi moja ya maisha yako kukupeleka kwenye ngazi nyingine ya utukufu.
Oh, masakata labashantarabas. Oh, shakabazo.
Kama Biblia inavyosema, tunatoka utukufu
Haleluya. Hadi
Hadi
hadi utukufu.
utukufu.
Asante.
Haleluya. Kumbuka kuwa kipindi hichi kinaitwa Sauti ya Rhapsody. Kwa maana nyingine, kazi ambazo Rhapsody inafanya haswa hapa nchini Tanzania kwa lugha ya Kiswahili pamoja na lugha zetu. Ninamshukuru Mungu kwamba unasikia ni nini hiki kitabu kimeitwa Malaika Mjumbe, kinatembea, kinaenda kufanya lile kusudi la Mungu, sio tu katika kugusa kitabu, pia kusoma yaliyoandikwa humu ndani na kuyaingiza moyoni mwako. Kumbuka nilimwambia Yohana 10 inasema, nimekuja muwe na uzima kisha muwe nao tele. Sio katika afya ya mwili tu, hata mfukoni, hata kwenye bank account, neno la Mungu linatengeneza yote yanawezekana. Na unaona vijana wadogo ambao wameweza kumshika Mungu mapema. Tunamshukuru sana Mungu kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kulenga kila rika, ameweza kuandika kwa ajili ya watoto wadogo kabisa. Biblia inasema mfunze mtoto njia impasayo, hata akikua hata iache. Tuna shuhuda nyingi pia za watoto wadogo, mtaenda kuzisikiliza katika kipindi hichi. Watoto wadogo ambao wamefanyika baraka katika shule zao, wanaponya wenzao, wanashuhudia wenzao, wanaenda kufanyika malaika sehemu nyingine, kwa sababu wanajifunza kutoka katika kitabu cha Rhapsody. Kuna masomo ya kubadilisha maisha yako. Na sasa hivi twende tukaangalie documentary ambayo inaonyesha kazi za dada yetu Sayuni ambaye ndio mgeni wetu mpya leo hapa studio. Kwa hiyo utaenda kuona kazi zake mbalimbali anazofanya vyuoni kuhakikisha vijana wanapata masomo haya ya Rhapsody na wanabadilisha maisha yao. Karibu sana.
una panic, unaogopa, breathe in, breathe out. Mimi ni medical personnel, I'm a doctor. Breathe in, breathe out. Na breathe in, una breathe out. Alafu unasema I'm a head and not a tail. Alafu pia kumbuka ku revise. Sawa eh? Hiki kipindi soma, rudia rudia, pepa mwalimu wenu alikupa kitu chenye umefundishwa darasani, kumbuka kurudia kurudia kurudia, kusoma kusoma kusoma. Alafu unaposoma kumbuka pia kusoma neno la Mungu. Sawa eh? Ndio. Sawa watoto wazuri? Ndio. Haya machache nitawapa zawadi yangu baada ya dada Innocent kuwaombea. Nawapenda. 1, 2, 3. Rhapsody. 1, 2, 3. Rhapsody. Thank you very much.
Wow, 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 wow. Wow, haleluya. Nina imani umeona kazi za dada Sayuni. Huyo ni mtu ambaye alikutana na Rhapsody. Angalia nini Mungu amefanya kutokana na kitabu cha Rhapsody alichokipata kimoja. Akasoma akasema siachi, nabadilika kutokana na haya mafunzo yaliyomo kwenye hichi kitabu cha Rhapsody. Angalia vijana wanavyokimbilia kitabu. Hebu niambie, Mungu anatoa watumishi wangapi pale? Kwa hiyo kitabu hiki kimekuwa mjumbe wa kubadilisha maisha ya wengi. Unaweza pia ukawa mdhamini wa kudhamini vitabu vya vyuo vya vijana ambavyo vinapelekwa mashuleni na vyuoni ambavyo vinaitwa TIVO. Vimetengenezwa masomo ambayo yanaweza kumwelekeza kijana. Tena vijana wengi ambao ndo wanakuwa sasa hivi, wanaanza kujua, wamekuwa, wanaanza kujifunza vitu vipya vya ulimwengu, mitandao hii inadanganya. Acha kabla hata kingine akijaingia katika fahamu za vijana na watoto, neno la Mungu lijae kwa wingi. Rhapsody inamsaidia kijana kulijua neno. Kwa hiyo hata akizungumza, anazungumza kulingana na neno la Mungu. Natoa mfano, mimi na mtoto wangu mdogo tu, hata nikijisahau tu nikaongea kitu tofauti, anakwambia no, neno la Mungu linasema hivi. Anaangalia kwa mtazamo wa neno la Mungu. Sasa ingine ukuta mtoto ameamka, angelikuwa analia labda mama naumwa tumbo, siendi shule au vyovyote, unamkuta bize anajiponya, anatamka, anakiri, kwa sababu Rhapsody imemwelekeza kulipeleka neno la Mungu sehemu sahihi na sehemu husika na likafanye kazi. Anasema neno la Mungu linasema neno langu halitanirudia bure, bali litatimiza makusudi yake. Haleluya. Na sasa wapendwa, naomba twende tukaangalie mwandishi wa kitabu anasema nini. Tuliangalia wiki iliyopita, alisema huwezi kuipenda Rhapsody ukaacha kulipenda neno. Rhapsody inakusababisha ulipende neno la Mungu zaidi. Twende tukamwangalie mtumishi wa Mungu anasema nini. Mtumishi mwandishi wa kitabu hichi cha Rhapsody ambao mwaka huu kinafikisha miaka 25 tangu kianze kuchapishwa. Msikilize anasema nini juu ya Rhapsody ya uhakika.
A messenger angel.
Mjumbe malaika.
Because we say the Rhapsody of Reality is a messenger angel.
Kwa sababu tunasema Rhapsody ya Uhakika ni mjumbe malaika.
We say it because there are angels.
Tunasema hivyo kwa sababu kuna malaika.
First of all, there is a very senior angel in charge of Rhapsody of Realities.
Kwanza kabisa kuna malaika wa ngazi ya juu sana anayehusika na Rhapsody ya Uhakika.
Maybe you didn't know it, I'm telling you now.
Labda hukujua hilo, nakwambia sasa.
Very senior angel of the Lord that's in charge of Rhapsody of Reality.
Kuna malaika wa ngazi ya juu sana ya Bwana anayehusika na Rhapsody ya Uhakika.
He has many, many angels under him.
Ana malaika wengi wengi chini yake.
Every copy of Rhapsody that goes out is under the charge of an angel of God.
Kila nakala ya Rhapsody ya Uhakika inayotoka iko chini ya usimamizi wa malaika wa Bwana,
Everyone.
kila mojawapo.
And so when people receive Rhapsody, there's an angel at work present with them.
Na pale watu wanapopokea Rhapsody, kuna malaika anayefanya kazi aliyepo pamoja nao.
That's how come the kind of miracles that have been reported about Rhapsody have happened.
Na ndiyo maana aina ya miujiza tunayoambiwa kuhusiana na Rhapsody inatokea imekuwa ni ya kipekee.
It's been amazing. The blind have received sight. The lame have walked.
Vipofu wameona, viwete wametembea, wafu wamefufuliwa
The dead have been raised through Rhapsody of Reality.
kupitia Rhapsody ya Uhakika.
It's amazing.
Ni ya pekee sana,
A very striking thing. Can you imagine?
ni kitu cha kustajabisha sana. Je, unaweza kufikiria?
Sometimes they have reported that they saw a book and the light was shining out of the book.
Mara nyingine imesemwa kwamba watu wameona kitabu na nuru ikaangaza kutoka kwenye kitabu, na hiyo ndio ilikuwa ndo mvuto.
And that was the attraction. And the fellow went and picked it up because the light was coming out of it.
Mtu akaenda akachukua kitabu kwa sababu mwangaza ulikuwa unatoka kwenye kitabu.
A guy reported he opened his drawer.
Mtu alisema kwamba alifungua drawer yake, mtu ambaye aliweka Rhapsody humo ndani alifungua na mwangaza ukatoka kutoka kwenye kitabu.
Somebody had kept Rhapsody in there. He opened it and the light beamed out of the book. These countless testimonies like this.
Hizi shuhuda nyingi sana kama hizi, kwa nini unafikiri zinatokea?
Why do you think they happen? Why?
Kwa nini?
That's the power of God.
Hiyo ni nguvu ya Mungu, ndicho alichochagua kufanya.
It's what he chose to do. And we are grateful to the Lord who gave us this marvelous opportunity
Na pia sisi tunamshukuru Mungu kwa kutupa hii fursa kubwa sana kuwa ambao tunapeleka neno la Mungu kwenye jukwaa hili kama hivi.
to be the ones sending out the word of God on this platform like this. It's just like how we're getting to you now on Loveworld.
Ni kama tunapokufikia sasa hivi kutoka Loveworld.
How come?
Inawezekanaje?
It is not by might.
Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, bali kwa Roho wangu.
It is not by power, but by my
Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu amesema na sisi. Haleluya. Pata Rhapsody yako. Napenda kuongea na wadhamini kidogo. Wadhamini, umemsikia mtumishi wa Mungu amesema hapa. Sio la mimi sijui kuhubiri, lakini nafanya kazi ya Mungu kupitia kitabu. Tuna shuhuda za watu wengi ambao wamefanyika watumishi kutokana na hichi kitabu.
Unaweza ukapenda kuwa mdhamini wa kitabu hichi ili utupeleke tuzidi kwenda sehemu mbalimbali, kwa sababu kinatafsiriwa katika lugha mbalimbali. Tunaenda vijijini, katika miji mbalimbali. Juzi tu tumetoka Bariadi, kijiji fulani kinaitwa Laini, na sasa tunataka kwenda tena kijiji kingine kinaitwa Kilola. Kuna mkutano mkubwa kule tunaofanya, ni mkutano wa Rhapsody. Pale tunaenda kuwaivisha watu na masomo ya kitabu hichi na kuwafanya wao wapenzi wa kuhakikisha siku yao haianzi bila kuwa na mawasiliano na Mungu wao. Na kitabu hichi ndio mwongozo sahihi kuanzia watoto, vijana, na uzuri kinakuja katika lugha yako unaielewa kwa wepesi. Kwa hiyo nasema na wewe mdhamini, unataka kudhamini maybe shule au unapenda kudhamini lugha, mimi nadhamini Kisukuma, mimi nadhamini Kinyiramba, mimi nadhamini Kiswahili labda hospitali fulani, mimi nadhamini labda kikagawiwe tu popote. Nataka kuwa mdhamini, tupigie namba zinazoonyesha kwenye skrini, au unataka kuwa pia ni mtendakazi. Mtendakazi pamoja na sisi, msambazaji, vikidhaminiwa tunaenda kugawa sehemu mbalimbali, kudhamini safari za uinjilisti au kudhamini hata kipindi hiki. Tunakukaribisha, piga namba inayoonyesha hapo kwenye skrini, au unaweza ukatuma udhamini wako kwa lipa namba inayoonyesha hapo kwenye skrini, na Mungu atakubariki sana. Na zaidi ya yote, naomba tuende tukaangalie moja ya kazi zetu ambazo zimetajwa hapa tulizofanya Magufuli Stand, ukaone jinsi vijana wanavyofurahia, wanavyoona furaha kutoa kile Mungu alichowapa kwenda nao kufanya bure. Wamebarikiwa na wao wanaenda kubariki wengine. Karibu kutizama kazi zetu ndani ya Magufuli Stand.
From the young to the old, every tribe, every nation, we're leaving no stone unturned, we're leaving no soul behind. We will win all souls everywhere with the gospel of Jesus Christ. In every language, we will teach it. Every household, we will preach it.
Sema, Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini kuwa yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimezaliwa mara ya pili leo, nimeokoka kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuokoa nafsi yangu. Mimi ni mwana wa Mungu. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Nina imani umebarikiwa. Wow. Umeona ni namna gani kitabu cha Rhapsody kinavyotembea na hatujaweza kuona sehemu mbalimbali. Hatukuweza kucapture kila kitu. Ni vitabu vilikuwa vinagombaniwa na wengi wanatupigia simu. Wengi wanatupigia simu kusema ni nini vitabu hivi, masomo ya kitabu hiki yamefanya ndani ya familia zao, ndani ya nyumba zao, ndani ya kwa watoto wao. Shuhuda mbalimbali tunapokea na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anaendelea kugusa maisha ya wengi na kutatua changamoto za kupitia neno lake. Sio kwa ujuzi wa mtu. Sisi tunapeleka vitabu. Nachokushurutisha tu wewe ndugu yangu na kuomba usome kitabu. Na zaidi ya wote, hata kama ni mtumishi, unafanya uinjilisti sehemu mbalimbali, kitabu hichi kitakusaidia. Na hata kama una kanisa lako, wape watu wasome kitabu hiki. Utapata watendakazi wengi ambao watajifunza kutoka katika maandiko, kwa sababu kitabu hichi kiko ulimwenguni kote kwa lugha zote, katika lugha 8123 sasa, lugha zote za ulimwengu. Mungu anatenda makuu. Na awali ya yote, zaidi ya yote, sasa hivi nitapenda kuomba na mtu yule. Mambo yote tuliyozungumza hapa, yote tuliyosema hapa, mambo makubwa Mungu anatenda, iwe ni wapi, nchini kote, nje ya nchi, popote unaposikiliza kipindi hiki. Ni muhimu sana ikiwa umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ikiwa umeokoka, kwa sababu yote haya neno la Mungu linakuja kuweka makazi ndani yako, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Na ni muhimu sana umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninapenda kuomba na wewe ambaye bado hujampokea Yesu sasa. Popote ulipo, inua mikono yako kama unanitizama, na itaenda kukiri pamoja na mimi maneno haya. Haleluya. Sema, Ee Bwana Mungu, ninakuamini kwa moyo wangu wote na ninamwamini Yesu Kristo kwa moyo wangu wote, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninatangaza kuwa nimeokoka katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Hongera sana wewe uliokiri na mimi sala hii ya wokovu. Umefanyika kuwa kiumbe kipya na Yesu ameweka makazi ndani yako. Na sasa tutaenda kuomba kwa ajili yako na wale wote wenye shida mbalimbali. Kama unaumwa, weka mkono sehemu unayoumwa. Kama una tatizo lolote, changamoto yoyote, twende tukaombe pamoja kwa muda mchache. Tunaenda kuomba wote hapa studio, tunaenda kuomba pamoja kumtwika Mungu fadhaa zetu, naye atashughulika na haja zetu, kwa sababu nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Haleluya. Watumishi wa Mungu, tunaenda kuomba kwa ajili ya wote ambao wako tayari kuombea wagonjwa wenye shida, shida za mahusiano, shida za kifamilia, chochote kile unachotaka mguso wa Mungu juu ya maisha yako, tunaenda kuomba kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Oh, thank you Lord Jesus.
Saka sata karabadele monta tele krobasita karabadele monta tele bradele
Father, we thank you. Tunakushukuru Bwana rakashanta. Oh, marekazora mashanta labazege mashanta kaba.
Lekezeke
Isakora
Reke mazonta
breshekete kelikaya
brogedera brako
likamande reboshira bazanta
bashekerebaya
karabashata rabrado
karabajonta.
mankarabashendere kabaya
munda
Likamazunta
rabakora
kabasigra
likamande rebo
bashandara kabaya
sata rabashata rabrados
shekete rebazanta. Oh,
aleke zeke
manda
rabashende rebakanda
breshekele kabaya rabakora
karabadira korabadiata
rabashanta kaba.
bashandara kabaya
Reke bazonta
karegedebodiata korabradera
likaya karakamandere kamandara kabaya
lekabalonda ribashanta karabazanta.
Ndakabasete liga
rabaya
Reke janda
gabasata
leke zeke
rabakanda
rabrakora badele
breshekete
rabojiga bazanda
mondia gabasata
kelikaya bashendere
rabae.
rabashata rabrado
kabazandara
Maseke tereboshinda
lora dia
kabashandara kabaya
rabasaka.
kabasata kata
la shekere
Haleluya.
rabrahaze sela
Oh, rabashende
bazandara kabashata
gabasita lunta
rebakanda rabashata.
karabaya
Oh,
kabadiata karabadele
ikaya basheke baya
rakabayanda bazaga
bodiata katarabayanda
rabakora bashandara baya
bashakata kaba.
rabakora badele monda
antekere baya
Asante Yesu, asante
liba baba baba
rabakora
Bwana.
de la kobasata
basheke baya rabaya
Malegezonta
labakora basete
la kazeke
lekebande rebo shekerebaya.
libadiando munda dabadira
brashete kelebaya la rikaya
Malegezonda rabashanta kaba.
karabasete ligra bahata rabrado
mandara kamandara kamandara
Egabalonda ribashanda
lora dia karabasata
kabaya
rabakazakata.
rabashanta Brahades
yalikaze
Mashakatakaba,
Loradia gada badara bakora badi badara
Kebresheketeke baya.
mashakatakaba,
bakora bayatara brahades
Ikaya basheke baya rabakora
marakashandaraba,
nunda da bada badara
bashendere kabaya
mashakatakaba,
bakora badi badara bakora
baleke
masharabakaraba,
bakatara
breshekele
sharaba,
brahades nanda da
kabaya rabakora
orabashandarabaya,
bada badara bakora badiata
bashandara kabaya baleke
oshandarabaya,
karabasatara bashandas
zeke bashekele
orakamandarabashata,
nunda da badira badara
bazandara kabashata
orikabalonda
bakora basatara basatara
karabaya baleke breshekele
ribazontarabashata,
bashantara brahades nunda da
kaya basheke baya
orabazegebashata,
badira gada badiata karabasatara
rabaya hoya basheke baya
orikabalenderebashaka.
bashantara
rabaya
Oh, thank you, Lord
brahades
hoya
Jesus.
nunda
Oh,
basheke baya rabaya
kabasete libara
malegezondarabashaka,
balakata kamashata
bakarabasatara bashatara
marekezondarabashaka,
talabaya ikaya bashendere
brahazo kora brahasatara bashanda
orabashandarabakata,
kabazandara
inda
katika jina la
kamashata
gada badara bakora
Yesu.
karabaya
Oh,
basatara brahades
saka
malegezendерebosheke,
loradia
breshekele
oh,
karabasatara bashandas
bazendere kabaya.
zagabashantakaba. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
nunda da badara bakora badios.
Oh, tunakushukuru jioni ya leo Bwana.
Yes. Yes.
Asante Yesu.
Yes.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu Innocent, naomba ukawabariki kwa maneno ya matamshi ya kwenda kubariki na kuponya nafsi zao. Haleluya, haleluya.
Asante madam.
Oh, shendere bakazendere boshente kerebo zata.
Baba, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesali sala ya wokovu.
Oh, rabashendere bakande bakunde boshindere bakunde bosh.
Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya baba yule, asante kwa ajili ya kijana yule wa kike kwa wa kiume.
Ora mashendere bakunde boshek. Ora mashendere bakandere boshikarabas. O shendere bazontere bajendere basi.
Asante kwa ajili ya familia ile ambayo leo hii wamegeuza maisha yao na kuhamishwa kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru, kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako.
Majege bazate kereboshek. Balege zondere boshek. Ora mashendere bakata raboshek. Ora mashandara bakata rabashek. Ora mashendere bazandara bakula bashet.
Tunawabariki na neno lako, tunawabariki na hekima yako, tunawabariki na maarifa yako, tunawabariki na Roho yako Mtakatifu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ora bashandara bakanda rabashat. Yes, oh God, yes, Father. Bashandara bakata rabashek.
Tunatamka kwamba shetani hana dai lolote juu yao kuanzia leo hii kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ora mashendere bakure boshendere bashe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh shandara bakundere boshete.
Tunaondosha kila aina ya udhaifu kwenye miili yao.
Yes, robo shendere bas.
Tunaondosha kila aina ya udhaifu kwenye kazi zao kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Oh shakatere bazendere bashe. Ora mashakata rabasat.
Kila aina ya ugonjwa tunaamuru utoweke kwenye miili yao, utoweke kwenye kila aina ya kiungo chao kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ora mashendere bakatere bosh. Ora bashandara bakata rabash. Yes, oh Father, bashendere bakanda rabashe, ura mashanda rabakanda rabasha, ura mashendere base, o shanda rabakanda rabasha, uri mashanda rabakata, uri mashanda rabakata rabash, ura bashendere bakata rabash, ura bashendere bakata.
Kama kuna giza kwenye familia, giza hilo limetoweka, nuru inaangaza, nuru inaangaza kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, familia hiyo, baba kijana huyo, baba mtoto huyo, kuanzia leo hii ataenenda katika upya wa uzima kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hataenenda katika giza tena, giza halitamtawala, dhambi haitamtawala. Ataenenda katika haki yako, ataenenda katika uzima ule wa milele.
Oh shendere bakanda rabashata, ora bashanda rabakata, o shendere bakata karabosh, maraka zege bashata, ege balanda rabashanta raba, ora mashendere bakurebosh.
Unafanya kazi ndani yake, unahuisha mwili wake, unahuisha kazi yake, unahuisha chochote alichonacho kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunabariki hata kwa ajili yao, familia yao, jamii yao inakombolewa na inahuishwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes, yes. Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili yao, asante kwa ajili ya ndugu zao, asante kwa sababu kupitia wao wengi wataokolewa, kupitia wao wengi wataokolewa, kupitia wao wengi wataponywa, ndiyo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Oh shandare bakanda rabos, maraka shandarabos, mashendere. Yes, oh Father. Oh shendere bakanda raboshete, ora bashanda rabakata, oh shandara bashakata, ora mashanda rabakanda rabash, ora mashendere baseke.
Asante Baba, hata kwa wale tunawaombea pia wale wenye shida ya kiuchumi, ndiyo uchumi wao unahuishwa, uchumi wao unahuishwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Yera bashendere bos, baleke zendere boshek, ora bashanta kaba.
Asante kwa sababu kupitia wao watakuwa wadhamini wakubwa wa kazi hii ya Rhapsody ya Uhakika kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Oh yes, oh Father. Yes, oh Father. Yes, oh Father. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili yao Baba, ninakushukuru na ninakutukuza kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Oh bashendere bakura bashanta raba, ora bakanda rabashendere bosika raboshe.
Amen.
Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen,
Amen.
Hallelujah.
amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. Oh, shakarabazendere bakata karabashantarabas.
Amen. Asante madam.
Hallelujah, hallelujah. Oh, haleluya. Mpenzi mtazamaji, nina imani umebarikiwa na endapo umempokea Yesu siku ya leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunaomba utupigie namba inayoonyesha hapo kwenye screen au tutumie message, tutaweza kukufikia kukuelekeza zaidi. Na pia endapo ulikuwa una changamoto yoyote, una maumivu, mgonjwa, changamoto yoyote, tunaomba utupigie. Hata kwa wale wanaohitaji vitabu vya Rhapsody, tunaomba tuwasiliane. Na pia unataka kutudhamini, kutupeleka au kudhamini kipindi hichi au kudhamini vitabu aidha vya watoto, vya vijana, vya watu wazima, vya walemavu wa macho, unakaribishwa kumtumikia Mungu katika kapasiti hiyo. Mungu akubariki sana. Utupigie simu inayoonekana hapo kwenye screen. Wasiliana na sisi, nasi tutaenda kukufikia kwa namna ya kipekee. Kumbuka tumesema tarehe 26 na 27 tutakuwa mkoa wa Bariadi. Kama unataka kutusapoti katika safari hii kwenda kuwafikia watu wa vijijini kule kwa vitabu vya Kisukuma na vitabu vya Kiswahili na lugha kadhaa zilizoko kule, karibu utupigie simu. Mungu akubariki sana. Kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu Dada Sayuni amesema yeye sio mhubiri, lakini kupitia kitabu amehubiri kwa wengi.
Na mmeona kwa macho yenu. Kwa hiyo unaweza kupeleka kazi ya Mungu katika njia hiyo. Na kabla hatujakamilisha, ningependa kusikia neno moja kutoka kwa wageni wangu siku ya leo. Neno moja kwa mtazamaji, unamwambia nini ili aondoke ana kumbukumbu kwamba leo tulikuwa na Sauti ya Rhapsody, asikose Ijumaa ijayo. Karibu.
Rhapsody, neno moja kwako siku ya leo ni kwamba baada ya mtu kuokoka, sisi tumefanywa kuwa wafalme na makuhani.
Haleluya.
Alafu mimi ninawafikia watu kwa kuwapelekea ujumbe wa neno la Mungu kupitia kitabu cha Rhapsody, yani distributor. Unaweza ukawa mmoja wa kushiriki baraka hii kwa kuihubiri Injili kwa namna tofauti ambayo unaweza wewe. Unaweza ukahubiri Injili kwa kumpelekea mtu kitabu, unaweza ukahubiri Injili kwa kusapoti kwa fedha yako. Unaposapoti uchapishaji, kuna mtu anahubiri, kuna mtu anapeleka, wote tunafanya kazi ya Mungu ya kuipeleka Injili kwa mataifa. Maana tulichoagizwa kufanya na Bwana Yesu ni nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Mkafanya kuwa wanafunzi wako. Haleluya.
Utamfikia kwa namna gani? Wewe uko bize na kazi, lakini unaweza ukaisapoti Injili kwa kutoa fedha yako. Tunafanya makongamano vijijini, tunafanya makongamano mijini, tunafanya mashuleni, tunafanya vioni. Sapoti yako ya kifedha itaweza kutusaidia sisi kwenda mbali zaidi na kufanya kazi kwa wepesi na kuwafikia watu wengi kwa Injili ya Yesu Kristo. Karibu sana uwe mmoja wa mshiriki wa baraka hizi, yani uwe mdhamini wetu ama uwe msambazaji ama uwe sehemu yoyote ya kazi hii, na Mungu akubariki.
Amen, amen.
Amen.
Na usiache kumwambia mtazamaji nakala moja hii inaweza kudhaminiwa kwa shilingi ngapi. Karibu mtumishi wa Mungu Innocent, kwa dakika moja useme na mtazamaji.
Asante madam. Mimi nina neno kwako na maalum sana kwa wewe ambaye ni kijana. Neno la Mungu linakwambia kwamba nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu.
Mnayo nguvu.
Habari hii ya ufalme wa Mungu kupitia Rhapsody ya Uhakika itashinda kwa uthabiti kama wewe kijana ukihusika kwa 100%.
Haleluya.
Jitoe kwa namna yote ambayo unayoweza, kwa sababu wakati ndio huu, muda tulionao ndi sasa.
Amina.
Usipoteze hii fursa. Rhapsody ya Uhakika inakuletea neema kubwa sana ya ukombozi kwako, ukombozi kwa familia yako, ukombozi hata kwa jamii yote. Husika pamoja nasi. Udhamini wa kitabu hiki ni shilingi 3,000 ya Kitanzania. Unaweza ukahusika kifedha, unaweza ukahusika kimwili kwa maana ya shughuli mbalimbali, kusaidiana na sisi kwenye missions. Mungu akubariki sana na natumaini tutasikia kutoka kwako. Amen.
Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa mtazamaji, tunakushukuru sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana pamoja na wewe wa Sauti ya Rhapsody. Umeweza kuelewa Rhapsody ni nini, hiki kitabu ni nini na kipo katika lugha zote ulimwenguni. Dhumuni na makusudi ni kumfikia kila mtu kwa neno la Mungu kwa lugha anayeelewa kwa wepesi. Na kumbuka siku zimefika mwisho, Bwana Yesu yu karibu kuja, kwa sababu kitabu hiki kinatembea kwa haraka na kinakimbia kila mahali ambako huongeza kufika. Yawezekana ni mtumishi, hata ukihubiri sehemu watu wameokoka, ukiwacha na kitabu wanaendelea kujifunza, hawawezi kubaki katika ile level waliokuwepo, hawawezi kubaki na somo moja, wanajifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukimwacha mtu humkuti kama ulivyomwacha. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana sana sana, kwanza kwako wewe msikilizaji na mtazamaji, msikilizaji wetu, Mungu akubariki sana. Nimshukuru sana pia mwandishi wetu wa kitabu hichi, baba yangu, mwalimu wangu, kiongozi wangu, mchungaji wangu na kocha wangu, Mchungaji Chris Oyakhilome. Asante sana kwa kutupa kitabu hichi na kitendea kazi hiki katika shughuli zetu za kuifikia nchi yetu Tanzania na kubadilisha maisha ya wengi, vijana, watoto na rika zote. Na nimshukuru director wa Rhapsody ya Uhakika duniani kote, Mchungaji Emisi Kudembu. Asante mama Kwa kuniamini kuwa center leader wa Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Ninakushukuru sana kwa kutupa fursa hii pia ya kuhakikisha neno la Mungu linawafikia wengi kupitia Rhapsody katika lugha zao. Mungu akubariki. Usiache kutupigia simu, kuwasiliana na sisi, na zaidi tunafurahi kupata ushuhuda wako. Yawezekana kipindi kijacho ni wewe utaketi pamoja na sisi katika studio ili tuweze kusema shuhuda zako, watu wazisikie nini Mungu ametenda kwako. Mungu akubariki sana, tunakupenda na asante sana. Haleluya.